Kura yetu sasa ukaingia pale ATM, ukaingia stendi. Msafara wote uingie pale stendi.
Hivi kanzu yuko ila huyu mshenzi eti. Sasa ni hela na kaokota vipi?
Bodaboda huko. Unaona tena ametokezea wale tena wamefika chini.
Ndio. Hana makundi. Ndio. Uwe CCM, ndio. Usiwe CCM, ndio. Uwe uligombana naye, ulikuwa unapambana naye, yeye alishamaliza.
Haya mambo
Sema tunakwenda kutengeneza maendeleo ya Luchelele.
ndio.
Na kitu kingine cha
Haya mambo yeye alishayakunja zamani sana.
kabisa, hana makundi
Sasa hivi yupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
kabisa kabisa.
Hebu naomba sasa kameramani, ili kuashiria kwamba bwana alisema hapa, naomba gari lake lije hapa lisimame mahali hapa, alafu tupate picha moja nzuri sana.
Alifika hapa.
Naitwa Mpanju Elpidius Frenki. Mimi ni mteule wa Chama cha Mapinduzi wa udiwani katika kata hii ya Luchelele. Nichukue fursa hii kukishukuru chama changu kwa kuniteua na kunipendekeza kuwa mgombea wa udiwani wa kata ya Luchelele. Siku hii ya leo ya tarehe 27 nimefanikiwa kurejesha fomu kwenye kata yetu, kwenye ofisi za kata yetu ya kata ya Luchelele chini ya mtendaji wetu wa kata ya Luchelele. Lakini nipende kuwahimiza wana Luchelele kwamba nikipata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea wa udiwani wa kata ya Luchelele waniunge mkono mimi, mbunge wetu wa Nyamagana pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wote ni dhahiri shairi kwamba ameweza kufanya mambo mengi kwenye kata yetu, lakini kwenye mkoa wetu na nchini kwetu Tanzania kwa ujumla. Nipende kuwahimiza na kuwapongeza tena wana Luchelele kuwa na mshikamano na amani na kuendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Kwa kusema hayo machache, nipende pia kuishukuru sana kamati ya siasa ya kata ya Luchelele ambao kwa siku ya leo wameambatana na mimi hapa wakinisindikiza kuleta na kuwasilisha fomu ya uteuzi chini ya mtendaji wetu wa kata ya Luchelele. Lakini pia nipende kuwashukuru wana Luchelele kwa kuendelea kuniunga mkono, kwa kuendelea kuwa na umoja na amani na mshikamano ambao tumejijengea sisi wana Luchelele. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana.